Jana mwishoni, Mheshimiwa Rais akajielekeza zaidi kuwa kinara kuwawezesha wanawake katika masuala ya uchumi. Akazindua na jukwaa la kizazi chenye usawa katika masuala ya uchumi. Akaunda na kamati ya kitaifa ikaandike mpango namna gani watawezeshwa wanawake kiuchumi. Sasa kwenu wanawake wa nchi hii wote kokote mlipo, hivi hayo majukwaa ya uwezeshaji kiuchumi ngazi ya kata yapo? Ngazi ya wilaya yapo? Ngazi ya mkoa yapo? Mwanamke jiulize, wewe jukwaa hilo umewahi kulisikia au hujawahi kulisikia? Au wewe upo kwenye jukwaa gani? Kama haupo na hujawahi kusikia, tayari hilo ni tatizo. Amka, tafuta jukwaa lako, wakujue upo, uhakikishe na wewe wanakufahamu. Vinginevyo ule uwezeshaji aliyokusudia Mheshimiwa Rais atakapoanza kutaka kufanyia kazi, atakuta watu hata majukwaa hawana. Alafu unasema nimeachwa, wenzako wamepewa mikopo, wamewezeshwa, wewe haupo popote. Hiyo ndio sehemu ya kwenda kujadili, kuelimishana na kupata uzoefu kutoka kwa wengine, kujua masoko yako wapi, biashara gani nifanye, hivi mimi kama mwanamke hapa nilipo nifanyeje niwe kama yule. Hakikisha upo kwenye jukwaa fulani kwenye eneo lako. Hiyo ndiyo tiketi yako na kianzio chako cha kwenda kwenye maendeleo.
Lakini niombe sasa mheshimiwa, tutaomba tushikiane na wizara yako kutengeneza kanuni za kuzuia ukatili kwenye vyombo vya usafirishaji, hususan kundi la bodaboda. Namna gani watatumia vituo vyao vile sambamba na kupanga wamachinga. Tuwe na hizo masokoni, lakini tuwe na kwa bodaboda, tuwe na kwa daladala. Eneo lingine ambalo limeleta changamoto ni magari ya shule, mkuu wa mkoa. Watu hawa wanaobeba watoto asubuhi, sheria inawataka wawe na walimu kwenye mabasi yale. Yanaanza kubeba watoto asubuhi, yanakwenda mpaka usiku, hayana watoto. Makondakta na madereva wale hawana maadili ya malezi. Yamejitokeza matatizo mengi ya kulawiti watoto kwenye eneo hilo. Niombe tulifanyie kazi haraka, pamoja na vyoo vya shule. Imeibuka wimbi kubwa sana wakati wa mapumziko, watoto wengi kukimbilia kwenda vyooni, wanafunga, lakini kuna viashiria vya ulawiti na nini. Walimu tuwaelekeze shuleni watengeneze miongozo ya kulinda vyoo na namna ya kuruhusu watoto kwenda vyooni inatakiwa kubadilika kwa haraka sana. Huko tumeingiliwa, hapako salama. Mheshimiwa, tunapoadhimisha maadhimisho haya yenye kauli mbiu ya kizazi cha haki na usawa kwa maendeleo endelevu, niombe Watanzania wote tujitokeze kuhesabiwa. Sensa ndio msingi wa mipango, sensa ndio msingi wa maendeleo, na akina mama ndio msingi wa takwimu halisi.
Mapenzi yanahitaji maarifa na akili ya duniani na ya mbinguni na uzoefu wa wabobezi katika swala la mapenzi. Mmenielewa? Sasa siri ya maarifa na chemchemi ya akili na maarifa vinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Mche Mwenyezi Mungu, tembea pamoja naye, akupe akili na maarifa, na wewe ujiongeze pia kwa kina mama wacha Mungu. Kwani kuna tofauti gani kati ya mke wako na kahaba? Ni maarifa. Kahaba anajua mwanamume anataka perfume. Sasa wewe mwanamke perfume huijui hata duka la perfume. Wanawake oye, kama ni harufu nzuri mpe mke wako. Ziko zile za shilingi 1000 vya kwenye chupa, unamimina hapo, unapakapaka hivi. Mume wako anajua harufu ya mke wake. Lakini akija ananukia ng'ombe, kumbe ana kwenye zizi la ng'ombe. Ananukia mavi ya kuku, kumbe anafuga ya kuku. Mwanamke pendeza. Wanawake oye! Kahaba anakaa tu anajua huyu jamani nikikutana naye hapa nikipiga, na anabadilisha miondoko pia. Mwanamke sio unakula kanda mbili, wakati mwingine mbele ya mume wako unampokea na viatu vya juu, unatembea namna hii, unanyonga namna hii mbele ya mume wako. Lakini mama oye, sasa wewe unakuja kama askari mgambo kwa mume wako namna hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nakuandalia njia. Mambo ya manyanyaso kwa watoto ni jinsia utamalizia wewe. Mimi naongea na mwanamke wa Mwanza hapa pia. Aweke maarifa. Wewe akija mwanamume nyumbani malalamiko tu. Kama nyumbani inakuwa ni ofisi ya mashtaka.
Wewe sio nyumbani, sio ofisi ya mashtaka. Matatizo yote mume wako amekuja naye, mpokee vizuri. Muandalie chakula vizuri, muandalie maji vizuri. Kuna akina mama wajua hata mume anavyooga yukoje. Nenda naye bafuni, naongea na kina mama, watu wazima. Tumekuwa tukiongea barabarani kwenye vichochoro, ndio maana hatueleweki. Nyumba zinavunjika mpaka mengine tupande kwenye majukwaa tuongee. Mwanamke